Ni siku ya kukimbia, sio siku ya kuongea mambo mengi. Lakini mimi nilete masikitiko yangu kwa sababu nimekataliwa kukimbia. Ilikuwa nikimbia kilomita 21, yani nilijipanga kabisa. Sasa nasikia kuna watu huko wakasema kwamba wakaweka pingamizi kwamba nikikimbia nitachukua mwenyewe zawadi, lakini hamna mbaya. Vijana we! Mapinduzi! Mapinduzi! Mapinduzi!
Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa, potelea mbali.
Mama Mwai, asante sana. Nitambue itifaki ya viongozi wote walioko hapa mbele na nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana vijana wote kutoka nchi nzima ya Tanzania, mikoa 32. Kwanza mmefanya jambo la heri na la heshima sana kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu nyinyi ni mashahidi na mmesema alipo mama vijana mpo. Mama anataka jambo lake mkamilishe kesho kwa kumwekea viongozi wanaofaa. CCM oye! Uchaguzi oye! Sasa wale wote waliorejeshwa wote wanafaa. CCM oye! Lakini lazima kati yao tutawapata wachache, ndo demokrasia. Wengi watakaposema huyu tutaenda na huyo na tutaenda naye mpaka na Samia mpaka anakotaka kwenda. CCM oye! CCM oye! Vijana mnafanya vizuri. Sasa nianze kuwapongeza. Kwanza niwapongeze vijana wa hamasa, mnafanya vizuri sana. Hamasa nchi nzima mko vizuri. Ninawapongeza, sio kwa pongezi tu, tumeziona kazi zenu. Kila rais anakopita mnajikusanya kwa wingi, mnakiwasha, na hiyo ndio kazi yenu. CCM oye! Vijana oye! Jipigieni makofi hamasa. Lakini sasa niwapongeze viongozi wenu, kwanza viongozi wa makundi haya ya hamasa, lakini makatibu wenu ambao wanawasimamia huko, makatibu wa UVCCM mikoa yote na wenye viti pia, ninawapongeza sana. Sasa hawa wenye viti, pamoja na kuwapongeza kwa kazi, niwatakie kila la heri. Tunawapongeza kwa ushindi mnono, lakini tunawatakia kila la heri. Moto huu uliowaka usizime chini ya uwenyekiti wenu. Wenyeviti wa mikoa oye! Tunawategemea huko mikoani, kila kiongozi akija green inatawala kila mahali. CCM oye! Sasa ndugu zangu, aya, asante, asante sana. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu, CCM oye! CCM oye! Sasa niwapongeze viongozi wenu ngazi ya taifa kwa kuandaa marathoni hii ambayo inaonyesha namna ambavyo sisi vijana wa Tanzania tunao uwezo wa kuungana na tukafanya jambo la maana. Na leo tunafanya jambo la maana. Yule ndugu yetu hapa kutoka Afrika Kusini, mmeusikiliza ujumbe wake. Amesema mmekataa madawa ya kulevya, lakini mmekubali mmechagua afya. Si mmemsikia? Kwa hivyo huu ni ujumbe muhimu sana kwamba viongozi wetu wa ngazi ya taifa wakiongozwa na Khenani sasa na mwenyekiti atakayechaguliwa kesho, muendelee kufanya hivyo. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa hili. Tunawategemea mkiwa kwenye afya na nguvu zenu, ili mfanye kazi zitakazoliletea taifa hili maendeleo na ninyi binafsi. Na hayo hayatawezekana kama tutaendekeza madawa ya kulevya. CCM oye! Pamoja na hayo, niwaombe sana kuja kwetu hapa kuwe ni chachu ya hamasa. Mrejeapo kwenye mikoa yenu, mrejeapo kwenye wilaya zenu, mkaendeleze mazoezi, mkaendeleze kusema kazi nzuri zinazofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mkaendelee kueleza kazi nzuri zinazofanywa Zanzibar na Dr. Mwinyi. Msikae kimya, waelezeni wananchi. CCM oye! Leo tumekusanyika hapa vijana. Vijana, ni kazi yenu kuwalinda viongozi wenu. Ni kazi yenu ya msingi kabisa, na hiyo mwe mnajikumbusha kila wakati.
Sasa huwezi kumlinda tu kiongozi, kiongozi unamlinda kwa hoja. Eleza mambo ambayo viongozi wetu wakuu wa nchi hii wanayafanya katika maeneo yenu. Ngazi ya wilaya, eleza ya hapo wilayani, eleza na ya taifa. Usisubiri tu uenezi huku taifa aje aeleze, ataeleza mambo makubwa makubwa mengine kwenye wilaya yako hayajafika. Wananchi utakuwa unaeleza, wanatazamana, wanaona hawajaona pale, lakini kumbe kwenye wilaya yako yapo na umenyamaza, husemi. Ni kazi yako kijana kumlinda kiongozi kwa hoja. CCM oye! Inawezekana wilayani kwako inajengwa barabara lakini SGR haijafika. Sasa wewe unafika pale unawaambia SGR inajengwa, wao hawaijui na hawajaiona. Wewe si ueleze mradi wa maji ulio kwenye wilaya yako. Wewe si ueleze mradi ulioko kwenye mkoa wako ambao watu unawaonyesha ule pale. Na hawa viongozi wetu wawili, Dr. Mwinyi na Rais Samia, wana kazi kila wilaya. Kama si kituo cha afya ni hospitali, kama si hospitali zahanati, kama sio mradi wa barabara maji. Wewe unataka nini? Kwa hiyo tusisubiri wenzetu waanzishe vioja alafu ndio tufanye kazi ya kuwajibu. Anzisha wewe hoja, wakibisha wape na data. CCM oye! Sisi sio watu wa kuanzishiwa vioja ili tuanze kubisha. Sisi ni watu wa kuanzisha hoja, walete vioja tuwarudishie hoja. CCM oye! Asante sana. Asante sana. Asante sana. CCM oye! CCM oye! Kwa maana hiyo, ndugu zangu, leo tumekuja kwenye mazoezi na mimi niko tayari, nimejikoki hii kuelekea hapo, angalau ni pafupi, lakini kuna watu tutawapeleka spidi. Sasa haya, nakataliwa huku. CCM oye! CCM oye! Sasa pamoja na hayo niliyoyasema, niwaombe sana vijana, nafahamu si sisi wote ambao ni wajumbe kwenye mkutano mkuu kesho, lakini vijana, kwa sababu nimewaambia tunazo nguvu, tutumie nguvu zetu kubishana kwa hoja kwenye kampeni zetu tunapoelekea kwenye uchaguzi kesho. Tutumie hoja. CCM oye! CCM oye!
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.